Wewe nisikilize, acha mambo ya kijinga, acha mambo ya kijinga. Mimi na utu uzima wangu sijawahi kukopa hata siku hii. Hata siku hii. Hiyo biashara kuna beti mkopo unarahisisha maisha, sio maisha yangu mimi. Sijawahi kukopa na sitaki mambo ya mikopo. Tumeelewana?
Asi
Sitaki mambo ya mikopo. Hivi wewe unataka kukopa una shida gani? Niambie una shida gani mpaka unataka kukopa? Wewe una biashara unafanya?
si ndio tunaanza biashara?
Biashara ya nini? Wewe biashara ngapi umeziua? Biashara ngapi umeziua?
Si hizo zingine tu.
Si hizo zingine hizo, haya hela zilikuwa zinaokotwa.
Naziokota.
Sasa hii ambayo unataka uende kukopa milioni 3, alafu haya imeharibika, nani anaenda kulipa hiyo hela? Acha mambo ya kipumbavu, nimechoka kulipa hela hewa. Nimechoka kulipa hela hewa. Hakuna kukopa. Kazi yako utapika, utafua, utaosha vyombo, utasafisha nyumba, utanisafisha mimi. Kwisha. Ita mambo ya kishenzi. Sasa jitie mwenda wazimu, jifanye akili una sawa sawa, nenda na hao wapuuzi wenzio, tafuta washauri wenzio wa kishenzi, muendelee kufanya hizo mambo yenu ya kipumbavu. Nyumbani kwangu hakuna mkopo. Nyumbani kwangu hakuna mkopo.
Halo. Njoo nyumbani. Hivi mtu ananiambia mimi nisikope, eh? Wakati watu wanakopa, wanafanya biashara, wanarudisha kidogo kidogo. Serikali yenyewe inakopa, afu yeye ananikatazia mimi nisikope. Mimi hata simuelewi yani.
Mimi nataka tuniseme kitu kimoja. Unajua kuna watu hawajui faida ya mikopo. Sawa? Alafu kingine sio kila mtu anatakiwa awe mume wa mtu. Sijui umeelewa? Mimi naweza nikawa mkubwa na ndevu zangu hivi, lakini sitakiwi kuoa. Sasa tunapokurupuka ndo tunaanza kuwa na masharti ya ajabu ajabu kwenye nyumba.
Mtu hata ana mawazo ya maana. Yaani yeye mwenyewe hata afikirii mimi nikae mama nyumbani. Kweli mimi nikae mama nyumbani nipike nipakue. Yeye akiwa hana huko anamuomba nani?
Na haiwezekani. Kwa maisha sasa hivi mwanamke lazima uzurure.
Hebu mifungo yangu kwa
Umeona? Lazima nani mtu nani uchangamshe kichwa huku na kule.
Yuko pale mlangoni hapo.
Ambie bro.
Njoo kae.
Subiri.
Umeona bwana?
Yaani
Sisi kama hapa mtaani tumeamua kuanzisha nani mambo ya ulinzi shirikishi. Sawa, ambapo kwa kila nyumba tutakuwa tunachukua shilingi 3,000.
Wewe tunafahamiana mimi na
Naam. Hapana.
wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa. Ni jirani yako tu hapo, lakini sasa
Mimi naitwa tunafahamiana.
sidhani ila
Kwa tushaonana.
sijawahi kukuona, lakini sura yako sio ngeni. Sura yako sio ngeni, ni kwamba tunakutana kutana barabarani.
Na ajenda gani na mke wangu? Au fahamu kama mke wa mtu?
Huyu ni mke wa mtu na hilo nalifahamu, na ndio maana hata kipindi kitu ninachokizungumza hapa ni cha kawaida ambacho na ndio maana nimejiamini.
Kwa mke wa mtu mnakaa hivi.
Hili ni swala tu la kuzungumza kwamba nisogee pembeni na umeona, lakini mimi sijakuja kwa nia mbaya, sijakuja kwa kitu kibaya. Umeona, nilikuwa nazungumzia masuala, niliishia kwenye la ulinzi. Yes. Na
Wewe kama nani unazungumzia la ulinzi wa mtaa? Wewe mtendaji? Wewe mtendaji?
sisi hapana.
Wewe mwenyekiti?
Hapana.
Wewe mjumbe? Unahusika na nini serikali ya mtaa? Oya, una nani?
Nataka niseme samahani.
Una nani? Oya, tulia. Una nipe maelekezo, yeye anashindwa kujieleza. Una
jirani yangu
amefuata nini hapa?
tulikuwa tunaongea, tunashauriana.
Kuhusu nini? Kuhusu nini?
Yaani kaka,
Na kuwesha makofi. Na kuwesha makofi. Mzee, kidali kisikuongopee hicho. Kidali kisikuongopee hicho. Yaani hapa lazima mtu maiti ipatikane, kama sio ya kwangu ya kwako. Lazima maiti ipatikane. Yaani kidali kisikuongopee hata kidogo. Tulivu hivi, tulivu hivyo. Tulivu hivyo. Mimi ratiba ya kazini hapa nimeiahirisha. Siendi. Kuna kazi hapa lazima nifanye. Mlikuwa mnashauriana nini hapa?
Nisikize mume wangu.
Nakusikiliza mke wangu.
Hamna kitu chochote kibaya. Huyu kaka
Kitu kibaya kipo, unasema hamna kitu kibaya, mmekaa kwenye kochi mmesogeleana hapo unaniambia kitu kibaya hakuna. Kwa nini asingekuwepo kabla mimi sijaondoka? Nimeondoka ndo mtu anakuja afu unasema kitu kibaya hakuna.
Kitu kibaya hakuna.
Sogea
Mlikuwa mnazungumza nini?
sogea kiasi.
Tulikuwa tunaongea tu tunashauriana.
Wewe nitakurukia teke la kifua. Mimi mwanzo mashwati niko vizuri, nitakurukia teke la kifua. Mpaka nitoe visu.
Sikuja kwa
Ehe, mlikuwa mnashauriana nini?
Tulikuwa tunashauriana. Unajua mume wangu kitu ulichokiniambia mimi sijakubaliana nacho.
Ehe.
Ijapokuwa wewe ukipendi ukitaki. Kwa hiyo nikamwita huyu kaka ili mradi tuongee tushauriane.
Ehe. Eh. Huyu mshauri wako. Si ndio?
Ndio.
Ah. Ndio mlikuwa mnashauriana kuhusu nini?
Wewe hutaki swala la kukopa, lakini swala la kukopa
Kwa mlikuwa mnashauriana kuhusu nini? Mlikuwa mnashauriana kuhusu nini?
tulikuwa tunashauriana.
Kuhusu nini?
Nilikuwa namwambia vile wewe umekataa mimi nisikope wakati naona jambo jema.
Kwa kaka, ulikuwa unaongea kuhusu takataka, ulikuwa unaongea kuhusu ulinzi shirikishi?
tu hivyo tu, kuna muda unaweza kuingia kwenye matatizo usiyojua.
Ulikuwa unaongea kuhusu taka, ulikuwa unaongea kuhusu ulinzi shirikishi?
Unajua mimi ndugu yangu, mimi sio mtu mbaya. Umeona bwana, na mimi ni kijana mwenzio.
Nilichokuuliza umekisikia?
Umeona?
Nilichokuuliza umekisikia? Ulikuwa unaongea kuhusu takataka, ulikuwa unaongea kuhusu ulinzi shirikishi?
Mimi nilikuwa nazungumzia kuhusiana na ulinzi. Umeona?
Swala la kukopa na mke wangu limekujaje?
Lakini kuhusiana na masuala
Wewe una mke?
mimi bado sijaoa.
Wewe nyanyuka.
Bado sijaoa. Umesikia?
Subiri ndani.
Zama.
Subiri ndani.
Unaweza ukaondoka ukasababisha matatizo mengine makubwa yakatokea.
Hapa tunaongea.
Lakini unajua yule mwanamke ndo ana ukweli, ana ukweli wote.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Yule ndo ana ukweli.
Oya, tunabishana, tunabishana.
Haki ya Mungu yule ana ukweli. Sawa?
Tunabishana. Tunabishana. Wewe una mke?
Sina mke.
Kwa upo kwa ajili ya kuvunja ndoa za watu, sio?
Hapana. Ukija kuangalia yule mwanamke, yaani yule mwanamke.
Nimekuuliza wewe upo kwa ajili ya kuvunja ndoa za watu? Wewe una uwezo wa kushauri nini kwenye mahusiano ya watu ikiwa wewe una mke? Unajua changamoto za kwenye ndoa? Hivi umejiuliza ule akikopa hela hiyo anailipa nani? Au umejiuliza ule akikopa anaenda kufanya biashara gani? Umejiuliza hiyo biashara ambayo utaenda kuikopea hela ana weledi nayo kiasi gani? Au anaielewa vipi? Au ushawahi kumuuliza alifanya biashara gani akafanikiwa mpaka kiasi kwamba akakopea hela afanye biashara nyingine? Ushawahi kujiuliza kitu kama hicho? Alafu unakuja unamshauri mke wa mtu bila kujua mwanaume wake ni mtu wa design gani. Yaani umejichukuliaje bwana mzee wangu? Eh?
Samahani kaka, mimi ngoja nijitambulishe.
Ngoja kwanza.
Naomba nijitambulishe.
Wewe nini? Wewe umejichukuliaje wewe?
Samahani kaka, samahani.
Ehe.
Naomba nijitambulishe.
Wewe ushajitambulisha?
Hapana, yule niliongea wote sio ukweli. Nataka nizungumze ukweli kabisa.
Ehe.
Na Mwenyezi Mungu ananiona, na hata ikitokea nimekufa basi.
Ehe.
Mbona TV washi?
Leo ni siku kuongea mimi na wewe. Kwa hiyo sitaki tena masuala ya kelele ya TV, si masuala ya muziki sitaki.
Nimekumisi.
Mwenyewe nimekumisi kwa maana TV sitaki, kwa sababu tukianza kuwasha TV hapa, macho, sio muziki utapiga mzuri, tutaangalia huku ndio tutashindwa kusikilizana. Na si unajua kitambo.
We, vipi lakini?
Kitambo. Safi tu, alafu umesikia? Alafu mimi mjua muda mwingine unaniuzi sana.
Umefanyaje?
Yaani naweza nikakutumia message hivi. Alafu nakaa dakika 20. Hivi ni kweli?
Baby huyu hujanizoea mimi mzito kwenye simu. Naweza nikawa nafua au napika simu naacha chumbani, mimi mwenyewe niko nje. Yaani mimi mzito kwenye simu kabisa, yaani unisamee bure.
Alafu ulivyo ajabu ananiambia eti mimi mzito kwenye simu. Yaani unakuwa mzito hadi kwangu mimi.
Hapana, yaani simu nakuwa naiacha ndani, mimi nikiwa na kazi zangu huko.
Odi. Wenyewe.
Atakuwa je?
Odi.
Ingia mwanangu, ingia. Je, ingia.
Okay. Basi ndio hivyo, simu naiachaga huko, mimi mwenyewe nakuwa huko.
Oh.
Vipi mwanangu?
Mama kaa.
Fresh, karibu sana.
Shwari.
Sawa.
She mambo.
Safi.
Ah, naona mmechili nini hapa?
Bwana
Wapenda nao.
huyu bwana sikia, afu wewe hujui.
Eh.
Huyu anaitwa Zamu.
Anatazama
Huyu anaitwa Jay. Sawa, rafiki yangu sana.
kabisa.
Kwa hiyo muda mwingine unaweza kukuta ukanipigia simu au labda mimi niko mbali akapokea Jay, basi Jay mwenyewe ndio huyo.
Haya, asante. Nashukuru shem.
Ah, na mimi nashukuru bwana, mimi nimeingia tu nikaona kabisa huyu mama la mtu. Ah, sasa nilikuwa nimelala tu ndugu yangu. Nimelala nimeshtuka, nimechoka kweli kweli rafiki yangu. Anka anajiuliza huko kwenye nanili nilikuwa nafanya nini.
Basi baby, nikwambie juzi wakati unanipigia simu unalalamika.
Hapa ni kuangalia movie tu mwanangu.
Basi punguza sauti kidogo, sio na sauti kali, sio hiyo?
Ah, hapa movie tu.
Juzi nimempigia simu nalalamikia nini? Simu kumbe nimeiacha chumbani. Ndio nimekuta
Alafu hiyo tabia yako ndio siipendi. Kwa sababu gani? Wewe huwezi kuacha simu chumbani wakati unajua kwa sababu mimi muda wote nakucheki.
Hii channel za kawaida ndio hujalipia bado. Ipo tu mtandaoni, si ndio?
Hapo angalia tu online. Hapo bado sijalipa.
Ah, mambo online.
Umeona?
Maana hata hivyo sitaka nicheki boli.
Ah, wanaangalia mpira.
Ila sio sasa hivi, mpaka mida mida hii saa 3 saa ngapi?
Hapa mpira labda uende uangalia kwa joka. Hapa mimi sijalipia.
Haujalipia bado?
Hapa mimi hiyo natumia online hapo, sio?
Okay.
Basi uko unachelewa kupokea simu unaniboa wewe.
Kwani hata mtandaoni siku kunakuwaga na zile application unaweza ukaangalia kabisa hivi live au?
Wewe unaona? Kuna zile applications za mtandaoni ambazo zinarusha live. Sasa zile tatizo lako unakosa quality ile. Unajua wanavyorusha, labda useme Azam wanavyorusha ni tofauti na mtu ambaye kadukua tu wa YouTube yule, labda akafanya ujanja ujanja karusha, naye inakuwa kwanza haipendezi, mechi inakuwa mbovu, quality inakuwa mbaya.
Kweli.
Lakini wakionyesha Azam wenyewe unaona kitu clear.
Unaona kitu clear.
Umeona?
Basi ukiwa unachelewa kupokea simu unaniudhi wewe. Mimi sipendi kweli mtu achelewa kupokea simu.
Bora mimi mwanaume, kwa sababu mimi na majukumu mengine, labda natafuta hela kuliko wewe.
Wewe hujui nanili zile za kuangalia movies? Zile nanili yenyewe app zile za kuangalia movie.
Wewe search search tu hapo, kwa sababu kwa Netflix sijalipia, kwa hiyo wewe labda uingie YouTube hapo.
Hapa YouTube tu.
YouTube, ingia YouTube hapo. Unaweza ukapata zile movie short short au unaweza ukapata full pia.
Naiona hii, sema sijaipenda.
Basi naomba usiwe unachelewa kupokea simu.
Ah, sio kwamba mimi napenda. Yaani mimi ukiona sipokei simu ujue niko busy. Tofauti na wewe muda mwingi uko nyumbani. Haya, mimi ndo natafuta hela na kutumia hela ya kula. Una nini? Wewe unakuwa busy, unakosa kupokea simu kwa wakati kwa sababu gani? Au unashindwa kujibu message kwa wakati gani? Wakati mimi ndo nakuunganisha hadi bando.
Simu inakuwa chumbani.
Kwani wewe ukwenda ile mwanangu wale watoto walivyokuwa wanashindana kudansi? Wewe ukwenda ile?
Wakina nani? Wakina babu?
Wakina babu.
The winner. Ile pale alienda Nanga, mimi sikuenda. Ile pale nilikuwa nataka niende lakini sababu mambo yameingiliana.
Wewe ukwenda?
Sikuenda yeye.
Watoto wameshinda mwanangu, watoto wamekichafua kweli kweli rafiki yangu.
Ah.
Oa, ushindi wako sio mchezo.
Usisubiri lala siku.
Ah, mimi sikuenda, ndio maana huyu ananianza mimi sikuenda.
Alafu wale si wabunifu. Hata hivyo wale wabunifu mwanangu.
Mimi sikuenda, sijaenda Nanga, mimi sijaenda.
Wale wabunifu sana wale.
Wale pale mimi nawajua vizuri na tena pale kwa sababu tu akina Tito hajacheza. Sawa, laiti kama angekuwepo Tito pale.
Yeah.
Angekuwepo na yule nani mshikaji wao mmoja hivi sasa hivi anacheza mpira sio nani yule. Wangekuwa hata washindi wa kwanza. Sasa walikuwa washindi wa tatu sio wa pili.
Wa pili
Sasa pale kwa sababu wazee wa kazi hawapo.
na hiyo si kwa ajili ya figisu figisu, hata wale madogo nachukulia poa wale madogo.
Wale watoto wa mjini.
Wale wanacheza vibaya mno ndugu yangu.
Ah, wakina Dre na Chuga wale.
Wale. Ala, wafa mchezo nini mwanangu? Wale wamekichafua kiasi kwamba pale wale wakina Msami, wakina nani wote walikuwa wanashangaa, akina Mweze Yogo wote walikuwa wanashangaa.
Misri Nanga alika status nimeona. Kwanza Msami kwanza kakaanza kucheza yeye, kaja kacheza na yule nani yule mdada Angela Nyigu. Ah, naye nao ameua.
Sio mchezo ya mwanangu.
Ameua. Sasa dansa ndo nataka vile kwa sababu dansa sio maigizo, eti mtu anafika pale mbele anaanza kucheza cheza. Huu anaigiza igiza ni moto, nenda kacheze.
Mwanzo mwisho.
Sisi nataka kuona dansa, nataka tuone mwili unakubali vipi mazoezi.
Naambiaga hayo madogo mkijishughulisha mnapata kitu.
Umeona sasa? Huyu bwana akijaga hapa ndio hivyo story nini nini mwanangu sana.
Yaani sisi hatuna muda, muda ndio mimi nikiondoka hapa wiki mbili basi mimi na
Ah, wewe usijali. Wewe usijali kwa sababu leo tupo wote hapa. Usijali.
Kwani si hata Dogo Fami yule naye kashatoa nini nyimbo? Katoa nyimbo yule.
Famisi kaachele Taabani.
Kaachia ile taabani ile mwanangu.
Taabani ile nimeiona, nimeisikia sikia sana kwenye mitandao, watu wamefanya sana challenge ile.
Challenge kibao, ukiingia huko TikTok sijui wapi wapi. Wow! Challenge kibao, mimi si nikamwambia dogo. Yaani juhudi, alafu sasa hivi promo inabidi iwe kwa wingi.
Yule dogo kipaji kikubwa anacho. Sawa, kipaji chake ni kikubwa. Ila sema tu kuna mfumo bado hajaupata. Kuna mfumo ukikubali tu kwisha.
Kaondoka yule kaondoka.
Kwisha. Kwa ngoja tuone.
Sema anapambana.
Umeona?
basi nikiwa nimetamani ningekuwa na nafasi nzuri nakuja kuja.
Basi sawa je.
Basi nakuwa na kumisi kama mimi.
Ai, mwenyewe nakumisi. Wewe fikiri mimi sikumisi basi. Mwenyewe nakumisi yani kama hivi nimekaa na labda tunapiga story na enjoy. Na leo na hadi kesho ndo naondoka. Leo uondoke, leo naondoka kesho.
Sema YouTube napo kuna movie zinakuwaga zipo kabisa.
Ah, YouTube.
Yaani hamna, yaani
Wewe cheki tu kwa movie. Mimi ngoja niongee na baby hapa, si unajua?
unaweza ukatafuta hivi lakini hamna.
Umwana.
Mimi huo unanijulisha kama utakuwa unakuwa uko busy
Sasa kina wewe kwani wakina Kevo wewe walikucheki? Ya, nani Joka?
Ah, hajanicheki.
Hawajakucheki?
Eh.
Ah, wale madogo mwanangu miausho kweli rafiki yangu. Wewe mimi unaponiambia eti game nikacheki kwake, mimi siwezi kwenda kucheki game kwa Joka.
Eh.
Joka jau.
Kwa nini?
Ah, basi tu ana situation hivi afu anakuwa wabishi wabishi, mimi nilikuwa nawaelekeza. Wale si wana nili yao ile bendi yao sio ya kupiga ngoma ile sijui na nini na nini.
Mm.
Ehe. Hasa hapo kulikuwa na baa hapo juu hapo baa mpya hapo inazinduliwa.
Eh.
Sasa hao kwenda kupiga ngoma uwanja wa nyumbani rafiki yangu hawataki rafiki yangu, wakati wao ndo maarufu. We mfanyieni mtu wa homework. Nendeni pale mna bendi yenu mkakinukisha. Na kwa kuwa ni ufunguzi watu watajaa pale kwa ajili yenu wenyewe na nyewe si watoto wa nyumbani. Mnachukua hela mnaondoka. Wanataka tena kumpiga mtu hela nyingi. Sasa mimi niliwa connect wakananiona kama mimi mkuda, wakati mimi niwatafutia dili tu kawaida tu. Kawaida tu hivi. Nakwambia Joka yule miausho miausho yule mwanangu.
huo unaniambia kama utakuwa uko busy baby, huo unanitumia
Sema ndio hiyo.
Sasa we baa gani sasa hivi?
message.
Sasa baa gani sasa hivi unaweza ukasema unaenda tu hivi bila kuwa na respect yoyote? Wao wenyewe wanajua kabisa sisi tukiingiaga baa tunapokuwa. Wadogo machizi wale. Mimi ndio maana nakwambia hadi siku nyingine tunaenda hivi kama hivi kwenye hivi vigoma goma vyao sijui nini kangamoko sijui nini. Mimi nitakuwa nakuzuia anko. Wewe unakuwa unawapa sana hela wale madogo wale. Madogo unawapa sana hela.
Ina maana unakuwaga unaenda, si ndio?
Yaani unakuwa unawatunza kwenye ngoma zao. Hiyo inakuwa jao.
Baby.
Mimi si nikamwambia Kevo, wewe kujikuta wewe kwamba unamiliki bendi unamiliki videmdemu vya ovyo ovyo hivi.
Eh.
Sawa. Ila ipo siku si tunakukataa.
Kwa kwenye hivyo vigoma unakuwa unaenda baby, si ndio?
Si tunakukataa.
Ah, kwa huyu anazungumzia.
Hiyo tunahama hadi baa. Wewe unafikiri si tutaenda tena kule wanapoendaga wao sijui wapi?
Sijui unasikia ama nasikia
Si tutaingia pale, tutaingia wapi sijui tukoona. Ndio tunapokuwa tunaenda kunywa mwanangu wangu. Na hamna kuwapa hela. Eti unasema sijui wanafanya mambo yao na hapa hela hakuna.
Yaani
unasikia au usikii?
Kataa, yani hata wale wanawake wenyewe tunawakataa. Wanawake wenyewe si wachafu tu, wanawake wacheza ngoma rafiki yangu. Mimi nikaambia dili hatuwapi.
Ndio unakuwa unalala.
Udadadeki. Dili hatuwapi.
umesikia? Umesikia je?
Ah. Fresh mwanangu. Ila Kevo miausho.
Mimi najua tu, ndio maana unakuwa unipokeleaje simu usiku kwa wakati. Kila siku. Mambo yako kumbe ndo haya unaosema rafiki yako, si ndo manake?
Ah, huyu hapa huyu alikuwa anazungumzia hivyo vitu vya zamani. Alafu mimi
So kweli bwana, si huyo hapo anasema mambo ya ngoma ngoma, si mambo ya huko wapi, sijui mnaendaga usiku unawapa hela kweli? Mimi nikikuomba hela unitumii kwa wakati. Simu pia upokee kwa wakati. Kweli?
Kevo huyo mpiga ngoma.
Kwa mimi ninachojichunga najichunga nini wakati wewe mwenyewe hujiheshimu?
umesikia je? Hapo wewe.
YouTube bwana kuagana na nili.
Hapo wewe achana.
Hawana movie zile kali zile.
Hapo wenzako hata bando yenyewe hapa ilishaisha.
Hauna flash.
Wewe kama vipi wewe nenda sasa hivi?
Ah, bado linakaa.
Eh, yaani bando hapa limeani hapa limebakia chache sana kwa sababu tunajua sijalipia mwezi huu.
Kumbe mambo yenyewe
Mimi nimelala.
Umesikia ngoja ni.
kila siku bana, niachie. Kwa mambo yako wewe ndio hivyo na rafiki yako, si ndio maana yake?
Ah, huyu hapo alikuwa anazungumzia vitu vya zamani.
Mbona kama hivi? Ah, kuhusu Kevo kupiga ngoma. Yule hatumtunzi sisi. Waka maini.
Sasa wewe unazungumzia masuala ya mademu, masuala ya vigoma, fikiri wewe mwanamke anaweza akavumilia. Alafu mwanangu unashinda kujiongeza. Wewe nimekwambia kwa sababu mama mtu, lakini unakuja hapo unajilopokesha tu vitu vya ajabu. Haya, masuala ya ngoma imekuja nini hapa?
Yaani nilisahau ndugu yangu.
Wewe ulisahau kama mwanao kama mwanaume mwenzetu, au sio?
Ah, yaani unajua tena nini?
Au umekuja lengo lako kuniharibia? Jose, umekuja lengo lako kuniharibia? Basi poa, wewe sikaondoka. Ah, ina noma, wewe ndio nitaishi na wewe.
Ah, ngoma
Ah, amka amka nitaishi na wewe. Ah, bali tuweze tugeto, wewe tuweze tugeto.
ishi na mimi. Kwa mambo mabaya.
Mambo mabaya nini wakati wewe unamkimbiza demu wangu? Mimi sasa nita enjoy vipi?
Atwende tumfukuze yule, tunamkamata kabisa.
Sasa
Namuelewesha tu kabisa kwamba haya mambo ya ngoma ni Kevo, na mimi nilijua yule demo hapa. Ah, ndugu yangu. Kesho basi yako.